Ikiwa kama msingi wa andiko haujakamilika, basi kuna dira inayoonyesha ya kwamba andiko hili limekamilika isivyostahili, lakini andiko hilo hilo linaweza likajikamilisha kwa kumaanisha jambo fulani. Kuna kipengele ambacho mimi nilikifafanua kama sehemu ya kuwafahamisha watu ya kwamba huenda katika mkutaza huu palikuwa na maana hii, sio maana mbaya. Nimesoma karibia komenti nyingi sana na sikufikiria kama watu watafikiria kama wao wanavyofikiria. Unajua kuna vichwa vingine yani vina kama ubongo mbao, yani havielewi, havisikii, havitambui, havijui. Chenyewe kinataka kiwe na maana yake ile ile. Ni sawasawa mimi niwe na maana ya kutaka kumbadilisha mtu na yule mtu naye anataka kuwa na maana ya kunibadilisha mimi. Unajua hapo katikati kutatokea ugomvi. Sasa ukombozi wa fikra ama ukombozi wa akili unahitaji mapana sana. Yawezekana leo mtu hakunielewa katika maana ambayo inayostahili, yamkini bado naye yuko kwenye mchakato wa kutaka kunielewa, kwa sababu mtu hawezi kumwelewa mtu kwa siku moja. Mtu hahukumiwi kwa sababu hakumwelewa mtu kwa siku moja, kama vile ambavyo Paul Makonda alivyokuja akasema, nataka Arusha uwe mji wa nini? Wa kitalii. Niliongelea lile jambo, si ndio? Lakini nilitafakari lile jambo ya kwamba kama huu muda Makonda anataka ya kwamba mji wa Arusha ufanye kazi masaa 20 na ngapi? Masaa 24. Lakini leo tunaona kuna movement zinafanya nini? Zinaendelea katika jiji la nini? La Arusha. Lakini pia nimeangalia katika mojawapo ya klipu ambazo amesema hivi, anawapongeza sana watu ambao wamewashika madiwani pamoja na wenye viti wa mitaa. Akasema kwa staili ile kama wameburuzwa kwenye maji machafu, inabidi waburuzwe na wengine wengine wengi ili wawe na akili ya kutembea na kasi ya maendeleo ya nini? Ya serikali. Unadhani madiwani kwa sasa hivi watakaa kimya? Hawawezi wakakaa kimya, kwa sababu wanajua kwamba kilichowapata wenzao wa Muriet kitawapata na wengine wa sehemu nyingine. Ukombozi wa fikra haujagi kwa sababu mtu amebembelezwa, unakujaga kwa kulazimishwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hata Yesu wakati anaanza kufanya kazi, kuna mambo aliyalazimisha kwa watu ili yaonekane. Wakati alipokuwa akifanya kazi, ishara na miujiza akiwa nyumbani, maandiko yalisema hivi, ndugu zake walimwambia, watenda mambo haya kwa siri, nenda katika ulimwengu ili ulimwengu kufanya nini? Ukuhukumu. Kwa ukombozi wa fikra, ili mtu atoke mahali ni lazima afundishwe kwa vitendo na kwa kufundishwa zaidi, ili atoke kwenye mgandamizo wa mawazo mbao alionayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu binadamu ndivyo alivyo. Kwa somo letu tulisema tunajikita katika Isaya 10 mstari wa 27. Sasa ili tuwe na kasi ya mtu kusema kufunguliwa, kwa sababu kama umemwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unatakiwa kujua faida ya mtu aliyemwamini Yesu Kristo. Hatakiwi kuwa na mapepo ndani ya moyo wake ama ndani ya mwili wake. Ni hatari sana kwa mtu kusema amemjua Kristo na anaishi maisha ya wokovu na ana wapangaji ndani ya nyumba. Yesu alisema wazi, mtu akisikia sauti yangu na atakaposikia mimi nabisha, afungue hilo lango ili mimi nifanye nini? Niingie ndani yake. Kwa hiyo haimpaswi mpendwa aliyeokoka kuwa na mapepo, kwa sababu yale mapepo yanafanya nini kwenye mwili wa mtu aliyemjua Yesu Kristo? Mbali na kusema kufunguliwa katika vifungo vya giza, lazima kwanza ujiulize maswali: nina mapepo kwa sababu gani? Kwa nini kuna vifungo vinatawala ndani yangu? Vifungo vinaweza vikakaa ndani ya mtu kwa sababu moja. Baadhi ya watu hawapendi kuyaishi yale maisha ya kumpendeza Mungu. Baadhi ya watu hawapendi kuishi maisha ya utakatifu. Kwa hiyo kuna malango ambayo yanasababisha mpaka ibilisi anaingia ndani ya mioyo ya watu, anaataki maisha yao. Kwa sababu gani? Zile roho zinazoingia ndani ya mioyo ya watu, zinazofunga kawaida za watu, zinatokana na uhalali zinauona ndani ya huyo mtu katika ulimwengu wa kiroho. Na ulimwengu wa kiroho haujalishi mtu ana fedha ama hana fedha, pepo laweza kumwingia mtu yoyote. Lakini mojawapo katika mambo ambayo pia na wewe unatakiwa kushangaa, tangu Yesu anafanya kazi, anahubiri habari njema duniani, maandiko yanaweka wazi, matajiri walikemewa kuacha nini? Dhambi, na Maskini wakakemewa nini? Kwa maana katika maandiko anasema hivi, nendeni mkamwambie Yohana Mbatizaji kwamba maskini wanahubiriwa nini, na walio katika vifungo wanafanya nini, na viwete wanafanya nini. Hakuongelea habari ya matajiri ya kwamba wanapata habari njema, aliongelea maskini. Ina maana umaskini aliyokuwa anaumaanisha hapa katika ulimwengu wa roho haumaanishi umaskini ule ambao sasa sisi tunauona kawaida, ila anaumaanisha ule ulimwengu wa roho ambao uko katika hali ya uyatima, ambao hauna mtetezi wa aina yoyote. Kwa wale watu ingawa wana vitu vya rohoni vilivyo vizuri, lakini wana milango ambayo ibilisi anaweza akafanya nayo kazi. Na maskini anapofunguliwa kutoka katika vifungo vya giza, maandiko yanasema hivi, humuinua mnyonge kutoka wapi? Mavumbini, humketisha pamoja na nani? Na wakuu. Hajawahi kusema ninamketisha mkuu pamoja na wakuu, bali humketisha mnyonge pamoja na nani? Na wakuu. Kwa hiyo Mungu anaangalia maskini na anaangalia pia mtu aliyochoka katika maisha yake ya kawaida, ili amuinue kutoka mahali pa chini amketishe mahali pa juu, ili akae na wakuu. Iweko sifa ya kwamba Mungu humuinua mnyonge. Kwa hiyo huyu mnyonge asipofunguliwa katika vifungo vya giza, ana hatari ya kuendelea kukaa pale pale. Daudi anachukuliwa kama mtu mnyonge, anatolewa mahali pa kuchunga kondoo. Maandiko anasema alikuwa ni mchunga nini? Kondoo. Huyu mchunga kondoo akapakwa mafuta. Alipopakwa mafuta ni kwa ajili ya ufalme, lakini haikutosha siku hiyo hiyo alipopakwa mafuta ndiye alikuwa mfalme? Hapana. Ukisoma maandiko vizuri, Daudi amepakwa mafuta mara 8 mpaka aje kuwa mfalme. Sehemu ya 8 aliyoenda kupakwa mafuta ni sehemu inayoitwa Yuda. Ndipo kura ilipomwangukia Daudi, walipompaka mafuta kule Yuda, Daudi akawa nani? Mfalme. Lakini angalia ni mara ngapi amekuwa akipambana. Hali yake ya udhaifu aliyokuwa nayo Sauli hakuiheshimu kama hali ya mtu ambaye Mungu amemchagua. Lakini hali aliyokuwa nayo, maskini ana ushujaa mwingi, ikiwa kama atapata mtia moyo, atakayemtia moyo ili atoke katika hali ya umaskini wake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akafanya nafasi njema na nzuri zaidi ya kumpatia mtia moyo, anaitwa nani? Yonathan, mtoto wa mfalme. Mtoto wa mfalme, maandiko anasema alimpenda Daudi na upendo wake ulipitiliza. Alimpenda nani? Daudi, kwa ushujaa aliyokuwa nao. Kwa mtoto wa tajiri, mtoto wa mfalme na mtoto wa maskini wakakutana, wakakubaliana, mpaka mtoto wa tajiri anasema I wish huyu ndiye angekuwa baba yangu ili awe kwenye hichi kiti. Kwa hiyo mtoto wa mfalme akasimama na maskini mpaka maskini alipokaa kwenye utawala wake. Na Daudi alipokaa kwenye utawala hakusahau nyumba ya nani? Yonathan, kwa sababu aliona wema wa Yonathan dhidi ya yeye kukaa kwenye kiti. Ijapokuwa alipakwa mafuta ili awe mfalme, lakini ilimtegemea Yonathani kusimama naye. Kwa Yonathani anasimama kumtambulisha Daudi katika ufalme. Kwa mateso, kwa furaha, Yonathani anasimama naye mpaka vita vilivyochachamaa. Yonathani anakufa, Daudi anaingia kwenye utawala, rafiki yake amefanya nini? Amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtoto wa mfalme alifanya juhudi mpaka nani? Kuhakikisha mpaka Daudi anafanya nini? Anatambulikana pia. Je, wewe nani anakutambulisha? Bwana Yesu asifiwe. Utambulisho wako ndio utakaokupa nafasi zaidi. Utambulisho wako ukiwa tabia mbaya hautakujengea market nzuri mbele ya watu, lakini utambulisho wako ukiwa wa tabia njema utakujengea taswira nzuri ya wewe kuketi mahali. Tunaposema tunafungua watu kutoka katika vifungo vya giza, tunamaanisha kwamba wanapotoka katika vifungo vya giza waonekane ya kwamba wamekizi vigezo vya wao kusimama katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Na zaidi ya kusimama katika ufalme wa Mungu, maandiko anasema na hapa akili zifunguliwe baada ya mioyo yenu kutiwa nuru, na hata hapa ndani panatakiwa pafanye nini? Patiwe nuru, na macho yenu yafanye nini? Yawe na nuru. Sio unaombewa ukifunguliwa unazidi kuwa mjinga wa wajinga, mjinga wa wajinga, unakuwa kama mtu asiyefaa, unasababisha mpaka neema ya wokovu haionekani kwenye maisha yako. Inaonekana maskini tu ndio wanaohubiriwaga habari njema na hawafunguki. Imejengwa sasa dhana.
Ya kwamba mchungaji anapowahubiria watu, watu wanatakiwa sasa, mchungaji akimaliza kuwahubiria watu anatakiwa wawape na chakula wale. Si kila mtu ana nyumbani kwake akafanya kazi, na si kila mtu anafanya kazi ili yale. Maandiko yanasema asiyefanya kazi na sio asiyesali kwenye kanisa la mtumishi fulani asile, ama ndiye ale, asiyefanya kazi na asile. Kwani andiko limejipinga? Hata mimi mtumishi wenu sinafanya kazi, nafanya kazi ili nijipatie chakula. Kwa mimi sihitaji kuwa mtu wa mtu ili nipate chakula. Mimi nafanya kazi zangu. Kama kipindi kile wakati simu zimeanza, mitandao ya simu imeanza, wangekubali kunilipa kamishina yangu ya M-Pesa, maana yake leo ningilikuwa bilionea hapa katika taifa la Tanzania. Lakini sasa wajanja walivyopita, walivyotempa na ule mfumo, wakajua namna ya kupitana nao. Lakini kama mimi ndiyo mtu wa kufikiri jambo lile, ashukuriwe Mungu aliyonipa wazo jingine ambalo nilisema Watanzania watafanya nini? Watalitumikia tu. Kama wazo langu wanalitumikia, ingawa alinipi mimi faida, wazo langu linalokuja mara nyingine sahihi mtalitumikia na litanipa mimi faida tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu najua ya kwamba Mungu hakuninyima kufanya kazi, amenipa ubunifu wa akili, amenipa ubunifu wa mawazo, anajua nini ninachokifanya. Ndio maana siku zote nimewasisitiza, jamani, fanyeni kazi, fanya kazi. Na unapofanya kazi ni ili hata wewe upate kitu cha kutumia, usiitwe maskini kwa heshima ambayo Mungu amewatengeneza. Ndio maana hata mkitoka nje ya kanisa wanajua ninyi ni matajiri. Hiyo si brand tayari mmeshajengewa nje, sio wanawajua hivyo. Tunajikubali, tunajipenda kwa uwezo ambao Mungu ametupa, hata kwa kile kidogo. Hatunyenyekei cha mtu, tunataka kile ambacho Mungu anachotupa ambacho ni halali yetu sisi kula. Kwa ninaamini kabisa hata mwaka ujao baadhi yenu na ninyi mtafungua makampuni, mtaajiri watu, mtatokana na ile dhana ya umaskini ambao watu wanawafikiria. Ndio maana nilisema hili kanisa, uliyekuja hapa maskini utakuwa nini? Tajiri. Kwa sababu Baba hakuninyima maarifa ya kukupa wewe, amenipa maarifa ya kukupa wewe ili na wewe ufanikiwe. Ufahamu ukifungwa mpaka uje ufanyie deliverance, mpaka utoke kwenye hii akili, ni kazi sana. Na asilimia kubwa ya watu badala ya kutafuta maarifa ili wapate maarifa namna ya kufunguliwa na namna ya kupata upeo wa kuona mbali, wao wanatafuta maarifa ya kujifunika mahali walipo. Usitafute maarifa ya kujifunika mahali ulipo, tafuta ufahamu ili ufahamu uwe maishani mwako. Hasa maandiko yanapo, tunarudi kwenye andiko letu la msingi, linasema Isaya 10 mstari wa 27, anasema itakuwa katika siku hiyo na mzigo wake utaondoka mabegani mwako. Amen. Huu mzigo ni wa nani? Inawezekana ni mzigo wa mafundisho ulioupata, mafundisho yasiyofaa umekaa mabegani mwako, au ni mzigo wa mashetani umekaa mabegani mwako, au ni mzigo wa kichawi umekaa mabegani mwako, au ni mzigo wa kutokuwa na nuru katika ufahamu umekaa mabegani mwako. Maandiko yanasema na mzigo wake utaondoshwa mabegani mwako. Hasa huu mzigo unaondoshwa mabegani mwake. Ukiangalia katika ile Zaburi ya 105 mstari wa 15 inasemaje? Msiwaguse masihi wangu, wala msiwazuru nabii wangu. Ili neno msiwaguse masihi, maana yake huo uharibifu au hiyo mizigo inaweza ikawekwa kwa watakatifu wa Mungu wanaomcha Mungu. Ukisoma katika Danieli, Danieli anasema hivi, wenye haki wengi waliokuwa wanamjua Mungu wakaanguka katika kosa, wakaanguka katika hivyo. Kwa Danieli alipokuwa anaomba, anasema Bwana uturejeshee wenye haki wenzetu waliopotea. Maana yake hata kama mtu ni mcha Mungu katika ulimwengu uliojaa uovu, kuna mambo yanaweza yakasababisha mpaka mwenye haki akapotea. Maana yake mwenye haki akafungua mlango mpaka muovu akamfanya nini? Akampoteza. Maandiko anasemaje? Yamkini hata walio wateule watapotoshwa katika hiyo njia. Kwa tusipokuwa na mafundisho yenye nguvu ndani ya mioyo yetu, yanaweza yakasababisha sisi tukaingia kwenye dhama nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Ili uwe na mafundisho yaliyo bora zaidi, ni lazima wewe usome neno. Unapokuja ibadani, naye mtumishi anaposoma neno unalielewa. Lazima uwe mtu wa kufunga, na mtumishi anapofunga Na wewe unapofunga unakuwa na ule ufahamu wa haraka wa rohoni. Ndio maana nilisema jamani, unapofunga na kuomba, ombea ufahamu wako ili upate nuru ya haki. Tusibaki kwenye ile alama ambao watu kila siku wanatuwekea rekodi. Washirika ni maskini, washirika ni maskini, washirika ni maskini, na ninyi mnakubali. Na roho nyingine ya ajabu tena mbaya tena pepo la ajabu kabisa, sadaka uliyoitoa kanisani bado unasema sadaka zetu. Kama kweli ulitoa sadaka yako kanisani, hauwezi ukarudi ukasema sadaka zetu. Ulifundishwa neno, ukufundishwa neno? Si ulifundishwa? Maandiko yanasemaje? Unapokwenda nyumbani mwa Bwana, unapokwenda mahali pa kuabudu, usiende mikono mitupu. Mungu hakutengeneza shirika linaloitwa kanisa ambalo linaitwa sakosi ya mshirika ama mwamini akija akiweka sadaka anasema sadaka zetu. Labda mfumo wa sadaka zetu uko hivi, tunapotoa kwa mfano, tunataka kununua hii mic, tumefanya changizo, tunanunua nini? Hii mic, si ndio? Hii mic tumeenda kununua dukani shilingi ngapi? 800,000. Kwenye hii 800,000 mmechanga, imepatikana 800,000. Mmekaa mwezi wa kwanza hamjaona mic, mmekaa mwezi wa pili hamjaona mic. Mna haki ya kuuliza, jamani, lile changizo letu, kwa maana lile lilikuwa ni changizo. Changizo unaliulizia maana ya lile changizo, ya kwamba watu mlikubaliana tunataka tununue nini? Maiki. Unapokuja kanisani unatoa sadaka kwenye chombo cha sadaka, alafu bado huku kwenye mitandao mahali pengine unasema sadaka zetu. Hizo pesa unazoenda kula nyama choma kwenye baa fulani huko mjini, huwa unaendaga kupiga kelele, unaanza kusema nyama choma tulinunua, ni pesa zetu ndizo zinazosababisha hizi nyama choma. Hili ni shirika la kuweka na kukopa. Kanisa ni shirika la kuweka na kukopa. Kanisa likiwa shirika la kuweka na kukopa, my friend, hilo kanisa halipo. Wewe unamtolea Mungu sadaka, unataka kuwa kama Kaini. Kaini ndiye alitoa sadaka akabaki kuiangalia sadaka yake kwa kuitazama ya kwamba je, imekubaliwa haijakubaliwa. Na Mungu si aliikataa sadaka yake? Ukisoma katika maandiko anasema hivi, na Mungu atazipaka sadaka zao mavi. Kwa nini zitapakwa mavi? Kwa sababu wana mtindo wa kuzichungulia sadaka zao, na wakitoa wanazunguka taani kusema ni sadaka zetu zimefanya. Hawajui kama walienda kumpa mzee wa siku kitu. Kama Mungu yeye amekupa uhai, ulishasikia mahali kwenye mbingu ameandika anasema uhai wangu niliyowapa nyinyi. Ndio maana yeye akianza kuchukuaga watu mpaka anasema Mungu unachukuaga mpaka na huyu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe unachukua mpaka na huyu Mungu. Jamani, jamani, kifo hakina huruma. Kwa sababu gani? Huwa kuna muda watu wanadai sadaka zao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili ufahamu, ili ufunguliwe ndani ya fahamu zetu, kuna vitu lazima viwepo. Kama kanisa lingekuwa ni sakosi ya kuweka na kukopa, yani unaweka sadaka alafu kesho kutwa unaenda unakaa barabarani unaanza kusema, na wengi wanaosemaga sadaka zetu ni wale hawatoagi, ndio wako hapo kwa ajili ya kusema hizi ni sadaka zetu, sadaka zetu. Ila anayetoa anajua ni nani anayempatia, kwa sababu Mungu hata bila sadaka ya watu kutoa, kazi yake inaweza ikatembea hivyo hivyo. Taifa la Tanzania, waumini wa Tanzania wakikataa kutoa sadaka, Mungu atainua taifa lingine litakuja kufanya nini? Kutoa sadaka, na mtafundishwa na lile taifa litabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Si hao wanasema sadaka zetu, na kuna wengine wanasema ngoja tukamtolee Bwana sadaka zetu, na wenyewe waanze fanya nini? Hawazikumbuki. Kanisa likigeuka tena likawa kama SACCOS, mumeweka sadaka, mnasema sadaka zetu. My friend, hapa kwenye ufahamu hujajua unayemtumikia. Pindi ulipookoka, mtu alikuwa mwaminifu na kujua kila chochote anachomfanyia anamtendea Bwana mema. Alipokaa kwenye wokovu, uharibifu kaanza kuingia, akajua kumbe zile hela nazotoaga zinaitoka za kwangu. Lakini kama sisi tunaweza tukapiga magoti tukafunga na kuomba tukamlilia Mungu ukafanikiwa, huwa tunarudiga tena kuwauliza arudi kutoka huko gizani aje kwenye nuru. Kuna process. Yale maandiko anasema, tazama waliokaa katika uvuli wa mauti sasa wameuona uvuli wa nini? Wa mwangaza. Ndivyo watu wanavyokwenda. Hatufurahi tu kwa sababu tunataka kufurahi, tunafurahi kwa sababu tunapomfanyia Mungu ibada tunapata ule ukombozi wa kukombolewa katika fikra na katika akili na katika mitazamo na katika kila eneo. Mungu anapokufungua wewe, anapokutoa kwenye mapepo, elewa kuna mapepo mengine yamefukuzwa mpaka kwenye mawazo na Na miradi uliyokuwa unatazamia kuifanya. Sasa ili miradi yako ufanye iende, lazima wewe kama wewe mwenyewe binafsi ujue kabisa hapa kuanzia sasa hivi kuna kitu kinaendelea, natakiwa kufanya kitu. Amen. Mnapokaa bila kulifanyia neno kazi, sisi mnatutuhumu baadaye ya kwamba tumishi yeye anataka tu tumchangie anunue gari, kwa sababu maandiko yanasema wazi, iweni watendaji wa neno wala si wasikiaji. Sasa ukiwa msikiaji ni pale unaanza kulalamika, jamani, jamani. Paulo anasema, je, sisi tusifaidi kwenu vya mwilini? Mbona nyie tukiomba vya mwilini tu tayari mmeshang'atuka? Anasema jamani, a. Sasa ili mtu afunguliwe kutoka katika vifungo vya giza vile alivyofungwa, kwanza hapa akili yake inatakiwa kufanya nini? Wewe unajua ni mzigo gani umewekewa kwenye mwili wako, unafahamu? Sasa unamfungua mtu hafahamu, lakini yeye anajijua. Lakini mtu unapomwambia tembea, alafu amekaa kwenye wheelchair, unategemea kwamba utaona imani inafanya kazi? Hauwezi ukaona imani inafanya kazi, na siku zote ndio inavyokuwa hivi. Yesu anakutana na mtu amekaa miaka mingi, miaka 38, anamwambia simple kabisa, neno la kawaida, inuka na uende zako, beba tena godoro lako, ufanye nini? Uende zako. Yule mtu anabaki kushangaa, unaniambia Bwana inuka na uende zako. Tena anapewa mpaka na kazi, beba matandiko yako, hakuna mtu akukubebea hapa. Kwani kuna shemasi amewekwa kuja kubeba matandiko ya wagonjwa? Beba matandiko yako, ugonjwa wako umekuondoka, nenda. Si walikuwa wanapona? Sasa hivi ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata kipindi kile Yesu naye alikuwaga akiwaambia watu vitu. Sasa ya Yesu nilikuwaga ngumu zaidi, maana akipiga hichi maneno mengi, akipiga hichi maneno mengi, akienda akiombea watu siku ya Sabato, wanaambia unaponyaje siku ya Sabato? Yaani mtu mlikuwa mnaona kabisa huyu mtu ana matatizo kabisa ya maisha yake, leo ameombewa, amefanikiwa, bado mnamhoji nani amekuombea wewe? Haujui yule ni mwenye dhambi. Amen. Kipindi hicho wakati unasoma sasa hayo maandiko unasema jamani, hao watu kwa nini walikuwa muelewi Yesu? Ni kama vile ambavyo watu wengine hawanielewi. Sawa, unachoweza kisema watu hawakuelewi kabisa kwamba huyu mtu anasema nini. Ndio maana Jumapili niliwaambia kuna watu wengine wamepewa hivi wasikie lakini wasielewe. Kwa hao kundi la watu wasioelewa watakuja kuelewa miaka 20 mbele. Sawa, miaka 20 wakishaelewa ndio watajua maana ya kufunguliwa katika ufahamu. Sasa maandiko yanaposema ya kwamba umewekewa mzigo wa mtu, ni mzigo wa nani ambao wewe umepewa, umeubeba? Kila mzigo mtu anatakiwa ajue kwamba mimi nina mzigo aina gani. Yawezekana mzigo wako ni fikra ambayo ulizonazo, mawazo mabaya, yani uwezo ukakaa wiki bila mawazo kuna yale mawazo yanakujaga ndani ya mtu, amekaa anasikia anatukana mwenyewe. Haijai kutokea? Unakaa unasikia unatukana tu mwenyewe, uelewi unamtukana nani. Sasa wewe fikiria mtu aliyeokoka anayemcha Bwana, roho ya kumcha Bwana iko ndani yake, Roho Mtakatifu yuko ndani yake, alafu anaporomosha matusi. Na maandiko amesema wazi, mtu anayemcha Bwana hapasi kutoa matusi. Hayo matusi yanatokaga huku ndani kwa nani? Wewe niambie, umekaa mwenyewe, hauna mtu ambaye amekusemesha, amekwambia chochote, lakini unaporomosha matusi tena ya nguoni, konda mwenyewe akasome. Ndio maana anasema najua huu baridi na moto, ni heri ungekuwa nini kuliko kuwa vuguvugu, maana atakutapika. Kwa uwezo wako, hata kama umekaa kwa muda mrefu katika wokovu, bado uwezo wa kupambanua vitu hauna. Maandiko anasema hapo atakaposema sintatia mzigo juu yenu, si umesoma katika kitabu cha Ufunuo? Hapo atakaposema hatatia nini mzigo juu yenu. Kwa umeelewa, mtu mwenye kumtia mzigo, kiongozi wa kidini anaweza akakutia mzigo wa makosa na dhambi, kwa sababu kuna wengine walipookoka baba zao wa kiroho hawakuwa guide. Kwani katika kila familia, si unaona kila familia ina mtazamo wake. Kuna kila familia, kuna familia zingine wenyewe wadada kutembea uchi kwao sio shida, kutoa matusi baba amekaa hapo sio shida. Na kuna familia zingine msichana kutoa tusi lenyewe tu, kwanza mazingira alionayo hayamruhusu. Na kuna familia zingine ziko hivyo, kuna zingine zina maadili na zingine hazina maadili. Kwa sisi tunapambana kupambana na kurekebisha familia ambazo hazina maadili ili ziwe na nini. Sasa wewe mwenye maadili unataka kubebwa na wale wasiokuwa na maadili. Kwa somo unatengeneza njia ya ubongo kuelewa unachokisoma. Ndio maana niliwafundisha nikwambia, usije ukachanganya elimu na akili mahali pamoja. Sasa usije ukaiweka elimu ndio akili. Elimu ni ufunguo wa maisha, na sasa hivi hakuna elimu tena ambayo ni ufunguo wa maisha, kwa sababu unapotoka shuleni kama ni mwanachuo, unapokwenda mtaani, ufunguo uliotoka nao unaweza usifiti kwenye kufuri unalolifungua. Wewe ukatoka na ufunguo likubwa ukasema elimu ni ufunguo. Sasa kafungulie ule mlango kama utafungua. Tumia akili, sawa? Elimu na akili zitenganishe. Jakaya Kikwete alisema ukiambiwa changanya na za kwako ili zifanye nini? Zilete maana. So unatoka na elimu unasema natoka na kidegree, natoka na degree na kwenda nacho. Wewe Tulipogundua kwamba elimu ingawa ni ufunguo wa maisha, na maandiko yanasema usimwache elimu aende zake, maana ndiko kuna maarifa, maana ndiko kuna, kumbe kuna elimu na kuna maarifa, sawa, na kuna akili ambazo Mungu ametuwekea. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilipogundua, ndio maana nilisoma, nikasoma, nikamaliza, nikaweka vyeti ndani, sihitaji kuvitumia mahali popote, kwa sababu mimi nilihitaji nipate elimu, nipate ufahamu na nitumie akili yangu inavyonipasa. Bwana Yesu asifiwe. Unapochanganya akili na elimu unatuletea umaskini uliokithiri. Sababu mtu anasema mimi nimesoma, utaniambia nini? Nimesoma, nimesoma. Umesoma una nini? Ulichosoma una nini? Au hii elimu ilienda kukutia tu mzigo mzito wa kwenda kusumbua watu wenzako na vyeti mtaani? Nenda kafundishwa na wauza karanga wakulishe, katengenezwa na wauza miwa wakulishe. Mtu anatengeneza juisi anakula, anaishi. Pambana na elimu yako uone kama kuna mahali unafika. Kwa elimu na akili usije ukaichanganya mahali pamoja. Akili lazima iwepo na elimu lazima iwepo. Kwa anayesoma asome sana, lakini asitegemee. Maandiko yenyewe yanakuambia usitegemee akili za. Kumbe kuna akili, kuna elimu, kuna akili, alafu kuna Mungu. Kuna vitu vingapi? Vitatu. Usitegemee hayo maarifa ulionayo, sawa? Wala usitegemee akili zako, bali mtumaini Bwana katika njia zako zote. Maandiko yanasema hivi, katika kumtegemea Bwana ndipo mtu anapopata maarifa na akili na roho njema ya kumcha Bwana, lakini na roho njema ya ubunifu. Sasa wewe usije ukaenda kuniambia eti nimetoka hapa mtumishi, nimeenda nimefungua butiki langu, mimi sasa hivi ni design. Una design madera na wakati yamejaa kule mingi. Si ulete vitu ambavyo havipo ulimwenguni. Yaani fikiri kitu ambacho watu wakiangalia wanasema kweli huyu mtu ameleta ufahamu mpya. Sasa unapambana dela, frame hii dela, wewe dela, hapa dela, pale dela. Ukiona mwenzako ameanzisha kupiga, anauza madera na vitumbua, anapika hapo nje, naona anaanza kuleta vitumbua na dera, tumbua na dera. Uwe na akili, sawa? Ufahamu ni kitu kizuri utakapojua maana ya kuondolewa mzigo wa kishetani, lakini mzigo wa ujinga tulionao katika maeneo tunayoyaishi. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mmenielewa elewa kidogo? Yawezekana kama naweza nikaongea kitu msikielewe vizuri, lakini ninaongea vitu ambavyo vitakavyowasaidia. Amen. Tatua kutoka kwenye ufahamu, leta ufahamu, ubadilishe ufahamu kutoka kwenye ufahamu, kutoka kwenye akili, uje kuwa umbo, uje kuwa ubunifu pekee. Amen. Kwa sababu hata hao waliobuni umeme wamebuni, wametuachia, leo hawapo, lakini wameacha vitu duniani vinaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe buni kuchezesha macho kama mdori, sijui TikTok, sijui wapi, sijui Instagram, umevimbisha vimashavu, unatengeneza vimashavu vyako, sijui mara dimples, mara nini, unavitengenezea tengenezea, ndio unatubunia hapo. Huu ulimwengu unaubunia kutengeneza dimples. Huu ni vitu vyenye maarifa, vyenye ufahamu, ambapo mtu mwingine akisema kweli hichi ni kitu mtu amefanya, basi hata kama unaiga kitu cha mtu kiige, kiige, mpitilize. Bwana Yesu asifiwe. Iga na umpitilize jinsi alivyo. Kwa kuna vitu ili mzigo uondoke kwenye maisha yao, lazima akili iwepo pia. Amen. Kwa nini maandiko yanasema katika Mithali, tajiri yeye anategemea ukali wake, si ndio? Anategemea, anajibu kwa nini? Kwa ukali. Maskini anategemea nini? Maombi. Mmeelewa hicho kitu? Tajiri anajibu kwa nini? Kwa ukali. Maskini anategemea nini? Kuomba. Sasa lazima tuwe na ufahamu jamani, ili tunaposema pepo toka mabegani kwa watu, toka kwenye maisha ya watu, likitoka unajua kabisa hii kitu imetoka, kuna kitu nilikuwa natakiwa kufanya nimeshindwa kufanya, sasa nataka nichukue hatua za kufanya. Hapo utapunguza kidogo, utakuwa umepunguza msongo wa mawazo. Hata ile kukaa unatembea mwenyewe unaongea. Unajua wale watu wanaosemaga ukiona mtu anaongea mwenyewe jua maisha ni magumu. Kwa sababu gani? Yaani ubunifu wake umeishia kwenye kuongea mwenyewe, eh? Anaongea mwenyewe. Lakini kama mtu ziko hapo, huwezi kukuta mbunifu ama mtu ambaye anapambana na maisha yakae vizuri alafu anaongea mwenyewe. Ulishawahi kukuta matajiri anaongea mwenyewe? Nani anaongeaga mwenyewe? Niambieni wenyewe, nani anaongeaga mwenyewe? Nyie kule nyuma niambieni, nani anaongeaga mwenyewe? Eh? Si mtu ambaye anajua kwamba hata jioni ajui atakula nini. Anatoka hapo ni anakuna kichwa, anasema anakuna kichwa, anawaza, anafikiri nini kitatokea, anaongea mwenyewe. Maana nyumbani ameacha watoto wadogo wadogo wengi, ana vitoto karibia 6 7, na anajua kwamba watoto wakikaa mezani hawachezagi na chakula, hawadondoshi hata punje. Alafu huyo ni dingi sasa anaenda nyumbani, nini kinamtokea? Lazima ajikune. Lakini tajiri ushaona anafikiria? Hafikirii, kwa sababu ameshatengeneza msingi wake wa yeye namna ya kuishi. Mizigo mingine mkitusikiliza vizuri itaondoka. Hata tunaposema maombi sasa kwa jina la Yesu, unakuta kuna mahali tunakutia nguvu, unaondoka. Ndoto ya maskini na ndoto ya tajiri ni ndoto hii, ila maskini analia, tajiri anafurahia. Niliwaambia hivi, hapa.
Leo Baba wa mbingu na nchi akatuotesha ndoto hii. Mimi nimevaa viatu vya chuma na wewe umevaa viatu vya chuma na mtu mwingine yoyote yule amevaa viatu vya chuma. Akiamka asubuhi ataanza kufikiria chuma huwa ni kizito. Sasa kuna roho ya kunikwamisha ili nisipige hatua. Ndio mawazo ya mtu ambaye huku ndani tayari ibilisi ameshaharibu ufahamu, lakini mawazo ya mtu ambaye tayari huku ndani anajua kesho yake itakuwaje na anajua uelekeo wake utakuwaje, na ni mtu mwenye tumaini, anajua kwamba Bwana amenipa viatu vyenye nguvu ili niweze kupiga nini hatua. Hawa watu wote wameota ndoto hii moja, lakini ni watu wawili tofauti. Kwa nini Mungu anasemaga na masikini kwa nia njema vizuri ili amwelewe? Sawa. Yusufu Mungu angesema naye kwamba yeye ndiye atakuwa sababu ya wengine kuingia utumwani nakwambia angeamka angekemea ile ndoto usiku. Uwe na uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kosa la Ibrahimu linamchukua Yusufu katika ndoto nzuri, linampeleka Misri kwa hali ya utumwa. Anafika ile ndoto yake inaonekana ni njema. Kosa la Ibrahimu alipokwenda kutoa sadaka, wakati ametoa sadaka akalala. Alipolala kunguru akala nini? Sadaka. Walipokula sadaka, kwa kuwa hakuitunza sadaka, Mungu akamwambia kwa kosa hilo watoto wako wataenda wapi? Utumwani. Hasa angalia, Mungu alimwambia kwa uwazi. Anamtokea Yusufu sio kwa uwazi, anamtokea katika maono, na yale maono yanasema kitu kingine kabisa. Hasemi jambo alilosema na Ibrahim. Huku kwa Yusufu anasema naye kupitia ndoto. Yusufu anaamka asubuhi, anamwambia baba, nimeota ndoto, nyota 12, jua na mwezi vimeniinamia. Yakobo sio kana kwamba alifasiri fasiri ya babu yake. Anasema akaitia moyoni mwake akaihifadhi. Yusufu angejua yeye ni sababu ya yeye utimilifu wake ili utimie, ili aende Misri, ili ndugu zake wakae Misri kwa kosa la Ibrahim, nadhani Yusufu angebadilisha position hata ya kuomba. Na ndugu zake walikuwa wanapambana naye, wanasema huyu ni mwota ndoto, kwa sababu yawezekana wale ndugu walikuwa na kaufahamu fulani ka ndoto ya jamaa aliyokuwa ameota. Kwa nini walijua ni mwota ndoto? Kwa sababu yawezekana ile ndoto aliwahadisia, wakasema huyu ni mwota ndoto na tumfanye nini? Tumtendee hiki na hiki. Sasa aina ya ndoto aliyokuwa ameiota ndiyo iliyokuwa sababu ya wana wa Israeli kwenda utumwani. Kwa kuna ufahamu unahitajika ndani ya watu ili upate kufunguliwa katika mabega yako. Unahitaji nini? Ufahamu. Na anasema itaharibiwa. Sawa eh? Kwa nini nira itaharibiwa? Nira itaharibiwa kwa sababu kuna nira ya uovu inaweza ikakaa ndani ya maisha ya mtu, na ile nira ikamletea matatizo makwezo wa kufanya kitu kwenye maisha ya mtu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame.